Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wakaribisha wasikilizaji wapenzi katika kipindi cha leo ambacho kwa anwani tafadhali saa moja toka muda wako. Baba amerejea nyumbani kuchelewa kama ada yake kila siku. Amerejea hali amechoka kweli kweli. Amekuta mtoto wake mdogo wamgoja mlangoni. Mtoto: je, baba, naweza kuuliza swali? Baba akasema na uliza. Nataka nini? Mtoto akasema, babangu, wapata pesa ngapi kila siku? Jibu hali ya mamake, hilo ni jambo halikuhusu. Ni jambo gani la kujalia uniulize swali hilo la kipuzi? Mtoto: nilikuwa nataka kujua tu. Tafadhali babangu nijibu, wapata pesa ngapi kila saa? Baba akajibu kwamba anapata dola 30. Mtoto akauliza, je, weza kunikopesha dola 10 hivi? Baba akahamaki zaidi. Akasema, kumbe nataka kujua napata pesa ngapi kwa ajili nikupe dola 10 uitumie kwenye kununua vichezo vyako vya kipuzi au peremende. Ondoka hapa, kwenda chumbani ulale, kwani mimi nafanya kazi mchana mzima, nachoka kweli kweli, sina wakati wa upuzi wako huo. Mtoto hakusema kitu hata neno moja. Machozi yametoka, akaenda chumbani ili alale. Baada ya saa hivi, baba amehisi kwamba amekuwa mkali kupita kiasi, labda alikuwa na haja maalum na pesa hizo dola 10. Akaenda kwa chumba ya mtoto wake, akafungua mlango, kisha akauliza, je, ushalala wewe mwanangu? Mtoto akajibu, la, bado bado niko macho. Baba akasema, nilikuwa mkali ewe mwanangu, siku ya leo imekuwa ndefu mno, nimepata tabu kweli kweli, shika hizi dola 10. Mtoto akafurahika, akachukua, lakini baba akashangaa vile ameona mtoto wake wachukua pesa amezificha chini ya mto, waziweka pamoja na zile ambazo amempa. Baba hapo akahamaki tena, huku amuuliza, kwa nini umeomba pesa hali tayari wewe unayo? Mtoto akajibu, nilikuwa sina pesa za kutosha, lakini sasa vile namiliki dola 10, nataka kununua muda wa saa moja toka kwako ili tukae pamoja. Ndugu zangu wasikilizaji, kuna wazazi wangapi au watoto wangapi hawathamini ule wakati ambao wako pamoja, ila baada moja wao kuondoka, ima kufa, ima huyo shughulika, huyo soma, yule waoa. Pengine muda maalum mkae pamoja, mkutane familia, kama hata wiki mara moja, kama wakati wa chakula cha mchana, usiku, wakati mwajipumbaza, muongee pamoja, mcheze, au hata muandae pamoja chakula, muandae pamoja. Wakati mwakutana kikweli, si mumekaa mwili zenu, lakini nyoyo zenu kila mmoja peke yake. Huyu ana simu waichezea, yule ana kompyuta, mwingine atizama mechi au kipindi chake, waangalia kwa hisia zake zote, hata kama kuna jeshi la umbu hata hisi. Hiyo si mkutano, hizo ni kama mwili za maiti zimekutana, kisha kila mmoja akazikwa, ikaenda peke yake, hazitakumbuka kitu kabisa. Ndugu zangu, kusanya familia yako, jalie muwe na vikao, mukae kweli pamoja, ongeza mungamano kati yenu, kwani hakuna mtu atasahau muda huo ambapo mwakaa pamoja. Nashukuru sana kwa kusikiliza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.